Haleluya! Bwana Yesu apewe sifa. Nimeokoka, Yesu ni Bwana, amenisamea dhambi zangu, amenitakasa, nimekuwa kiumbe kipya mbele yake. Bwana Yesu apewe sifa. Tutasoma maandiko ya Mungu katika kitabu cha Isaiah 65 kuanzia mlango wa 16. Ya Isaiah 65 mlango ni wa 16, na Mungu akabariki neno lake. Neno la Mungu linazungumzia kwamba atakayejibariki huku duniani atajibariki kwa Mungu ishie milele. Utajibariki mpaka mbinguni. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati mwingine unakuta watu wanajirani kwa sababu wanalaaniwa. Unakuta unajichukia kwa sababu watu wanakuchukia. Lakini neno la Mungu linasema ya kwamba chochote utabariki huku duniani kitabarikiwa mpaka mbinguni. Kwa hivyo wachini tujifunze kujibariki. Wachini tujifunze kujitabiria mambo ya baraka, mambo ya amani, mambo ya kuendelea. Bwana Yesu apewe sifa. Mtu yoyote akikulaani usijilani. Mtu akikuchukia usiweke hizo vitu, zitenge. Bwana Yesu apewe sifa. Akikulaani na wewe jibariki. Akisema wewe utaisha, sema sitaisha. Bwana Yesu apewe sifa. Sema mimi nitakaa kwa sababu niko na Mungu anayenisaidia. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Mungu liinuliwe. Kwa hivyo ukijibariki huku duniani utajibariki mpaka kwa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Kumbuka wewe unaishi huku duniani naye Mungu anaishi mbinguni. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo ni wakati wa kujibariki, wakati wa kubadilisha vinywa za watu. Ni wengi wamekulaani na wewe mwenyewe unajiweka katika hicho kiti. Bwana Yesu apewe sifa. Ondokee hicho kiti cha kulaaniwa, anza kujibariki. Bwana Yesu apewe sifa. Kama vile maandiko ya Mungu inasema ya kwamba atakayejibariki huku duniani atabarikiwa mpaka mbinguni, atakayejifungua huku duniani atafunguliwa mpaka mbinguni. Bwana Yesu apewe sifa. Mtu akikwambia nimekufunga, mwambie huwezi nifunga, mimi nimefunguliwa, niko na funguo. Bwana Yesu apewe sifa. Chochote mtu yoyote anakuja kusema kinyume na maisha yako, uko na nguvu na mamlaka ya kukataa na kukemea na kukanyaga. Bwana Yesu apewe sifa. Usikubali kulaaniwa. Bwana Yesu apewe sifa. Na usikubali kujilaani. Wengi wanasema mimi ni masikini. Jua kile kimetoka katika kinywa chako, hicho ndicho kitakacho kufuata. Ukisema mimi ni tajiri, na kwambia utatajirika, ni kwa sababu kinywa chako kina nguvu. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati unaitwa kahaba, usikubali kuitwa kahaba. Sema mimi ni mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Usikubali majina machafu ya kubandike katika moyoni mwako. Usikubali kuitwa majina mabaya na wewe ukajiita na ukayakubali. Na pia wewe usikubali kujiita majina ya kuisha. Bwana Yesu apewe sifa. Jifunze kujibariki. Chunga kinywa chako wakati unazungumza. Kuwa mtu wa kubariki watoto wako, kuwa mtu wa kubariki familia yako, kuwa mtu wa kubariki mume wako, kuwa mtu wa kubariki hata mke wako, kuwa mtu wa kubariki biashara. Bwana Yesu apewe sifa. Wacha kusema mimi ni maskini, nimezaliwa katika maskini. Wewe ulipata hapo, wewe tengeneza. Bwana Yesu apewe sifa. Sio kumaanisha umelelewa katika nyumba ya mabati utaishi nyumba ya mabati. Sio kumaanisha umelelewa nyumba ya matope utaishi katika tope. Simama, jibariki. Sema mimi ndo nitakuwa wa kwanza kujenga nyumba ya mawe. Mimi ndo nitakuwa wa kwanza kusomesha watoto wangu. Mimi ndo nitakuwa wa kwanza kusafiri. Bwana Yesu apewe sifa. Usijirani wengine wakikulani. Bwana Yesu apewe sifa. Hata kama kwenye kuna laana, hizo laana ni za wale walitenda dhambi. Sema mimi sijalaaniwa, mimi nimekombolewa na Yesu, nitaweza yote, ni kwa sababu ninaye Mungu. Ukiwa na Mungu utaweza. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo chochote utabariki kitabarikiwa mpaka mbinguni. Yale majina utataji ndio itaitika mpaka mbinguni. Kwa hivyo kuwa mtu wa kujibariki, kuwa mtu wa kujibariki. Usikuwe mtu wa kujirani, kusema niko na shida, niko na nuksi, sijui kwa nini niko na mashida kama hizi, nimelaaniwa, nimefungwa. Umefungwa na nani? Kinywa chako kina nguvu. Uko na nguvu ya kujifungua, uko na nguvu ya kusonga mbele, uko na nguvu ya kuguruma kama simba. Ni kwa sababu ukiwa na Mungu wewe ni mshindi. Ukiwa na Mungu unaweza mambo yote. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo kubali kujibariki.
Na kile utatamka hicho ndicho utapata. Ukisema mimi siolekangi, hakuna siku utaolewa. Ukisema mimi sisikiangi, hakuna siku utasikia. Ukisema watoto wangu ni ng'ombe, hakuna siku watakuwa kreva. Bwana Yesu apewe sifa. Watakuwa ng'ombe. Bwana Yesu apewe sifa. Ukiita mtoto wako besheni, hakuna siku atafanya tabia kimtu, atafanya tabia besheni. Bwana Yesu apewe sifa. Ukisema watoto wangu wanakaa vifagio, wacha nikwambie ataandikwa kazi ya kufagia barabara, kwa sababu hicho ndicho ulichosema. Jifunze kubariki watoto wako, jifunze kubariki kile Mungu amekupatia. Wacha kulaani. Bwana Yesu apewe sifa. Kinywa kina nguvu, kinywa kina upako. Bwana Yesu apewe sifa. Kinywa kina uhai, kinywa kina kifo. Ukitaja mambo ya kukufa, hakuna siku utasimama. Kuwa mtu wa kujibariki ni kwa sababu umepatiwa nguvu na mamlaka, kama vile neno la Mungu linasema, ukijibariki huku duniani utakuwa umejibariki mpaka kwa Mungu. Anza kujibariki, anza kutabiria kazi yako, anza kutabiria uimbaji wako, anza kutabiria kile Mungu amekupatia. Usikuwe mtu wa kuisha, usikuwe mtu wa kugive up. Be strong. Bwana Yesu apewe sifa. Wale walilaaniwa, achana nao, walilaaniwa, wewe ni mwingine. Anza kujibariki. Sema mimi sitakuwa kama hao, mimi nitakuwa kiumbe kipya, maana nimepatiwa nguvu na mamlaka ya kujibariki. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo jifunze kubariki, naye Mungu atakubariki akiwa amekalia kiti chake cha enzi. God bless you.